Unaujua huu mti kama Dr. Emmanuel, umeuona vizuri? Uangalia kwa makini, nishawatangaziaga sana. Ila sasa haifanani, ipo tofauti tofauti. Sasa huu dawa yake ni wewe mwenye kifua. Ule mwingine unatibu kifua na huu mwingine unatibu kifua. Matumizi yake, liunguze ganda hili likiwa limekauka kama hivi, alafu tumia kuramba yale majivu yake. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na kifua cha aina yoyote, ni uhakika wa 100%. Lakini mti huu ni mti mzuri sana kwa kukinga kama kwako kuna wanga wanga wanakuwangia sana. Vunja kipande kidogo na miba miba, vunja kwa umakini, maana kina asili ya miba sana. Kwa hiyo vunja kidogo kidogo, utanipa mrejesho baada ya kuweka ndani kwako, ni uhakika. Hata ukikifukia kwa mlangoni kwako tayari umemaliza tiba hiyo. Unaujua huu mti kama Dr. Emmanuel, umeuona vizuri? Uangalia kwa makini, nishawatangaziaga sana. Ila sasa haifanani, ipo tofauti tofauti. Sasa huu dawa yake ni wewe mwenye kifua. Ule mwingine unatibu kifua na huu mwingine unatibu kifua. Matumizi yake, liunguze ganda hili likiwa limekauka kama hivi, alafu tumia kuramba yale majivu yake. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na kifua cha aina yoyote, ni uhakika wa 100%. Lakini mti huu ni mti mzuri sana kwa kukinga kama kwako kuna wanga wanga wanakuwangia sana. Vunja kipande kidogo na miba miba, vunja kwa umakini, maana kina asili ya miba sana. Kwa hiyo vunja kidogo kidogo, utanipa mrejesho baada ya kuweka ndani kwako, ni uhakika. Hata ukikifukia kwa mlangoni kwako tayari umemaliza tiba hiyo. Unaujua huu mti kama Dr. Emmanuel, umeuona vizuri? Uangalia kwa makini, nishawatangaziaga sana. Ila sasa haifanani, ipo tofauti tofauti. Sasa huu dawa yake ni wewe mwenye kifua. Ule mwingine unatibu kifua na huu mwingine unatibu kifua. Matumizi yake, liunguze ganda hili likiwa limekauka kama hivi, alafu tumia kuramba yale majivu yake. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na kifua cha aina yoyote, ni uhakika wa 100%. Lakini mti huu ni mti mzuri sana kwa kukinga kama kwako kuna wanga wanga wanakuwangia sana. Vunja kipande kidogo na miba miba, vunja kwa umakini, maana kina asili ya miba sana. Kwa hiyo vunja kidogo kidogo, utanipa mrejesho baada ya kuweka ndani kwako, ni uhakika. Hata ukikifukia kwa mlangoni kwako tayari umemaliza tiba hiyo.